Hapa tuko na kijana na kampeni yetu kubwa kabisa ni kusaidia kijana. Tazama hapa kijana, tunasema hapa tunataka support kidogo tu sababu ya kijana. Kijana asaidike. Hatungoji serikali kwanza, huyu tunamtoa sisi wenyewe kwa mikono yetu. Tunasema huyu tunamnunulia mashine mpya ya kushona viatu, na kumbuka shule tushampeleka already. Ai, huyu after kumpeleka shule, saa hii tunamchangishia pesa, tunataka aweze kununua mashine mpya ya kushona viatu, tumlipie nyumba kwa miezi 6, lakini kutoka hapo pia tutamfuatilia kwa miezi ingine kama 3, ndio kijana aweze kusimama. Hapo ndipo tuko. Soma rebo na ukujue uko ndani ya Kifagio Mbunge. Hatutaki tusaidie mtu sababu amekufa, tunataka tusaidie mtu anaweza saidia Mkenya mwingine. Hatutaki tusaidie mtu sababu ati amegongwa na gari, tunataka tusaidie mtu sababu anaweza saidia mwingine. Ndio maana tunasema Wakenya tusaidieni vijana, Wakenya tusaidieni vijana. Wakati kama ni kazi ya kubeba takataka itakuwa imefika mahali ile kampuni alikuwa anatembea nayo imefika mwisho, ama imesimama ama amefutwa, kijana ataenda wapi? Kijana utamkuta akiwa mitaani anarandaranda, kijana utamkuta mitaani akiwa yeye mwenyewe hajiwezi. Kwa hivi kazi yake huenda ikakuwa atakuwa jangili, huenda ikakuwa kazi yake itakuwa kuangalia wewe kile kitu umepata, hiyo ndio anangojea akuje kusema, hiyo ndio anataka akuwe anataka kupita nayo. Nasaidia kijana wakati hajapotea, sababu tunajiuliza hivi, wewe unasema unasaidia kijana sababu anakunywa pombe, na wale waja kunywa pombe umewasaidia na nini? Si usaidie na ndio hawa sasa unaona wamesimama, si usaidie ndio hawa wanakulilia, ndio hawa wamesimama, wanasema saidia vijana, saidia vijana.